Yanga tunamtaka Pyramids nusu fainali. E bwana, uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utapambana kwa hali na mali kupata ushindi kwenye mechi mbili za hatua ya robo fainali, huku wakitaka kukutana na Pyramids ya Misri katika hatua ya nusu fainali. Yanga inaonolewa na kocha mkuu Nasruddin Nabi imetinga hatua ya robo fainali baada ya kuongoza kundi D la kombe la shirikisho Afrika ikiwa na pointi 13 kwenye draw iliyochezeshwa nchini Misri, imewakutanisha Rivers United ya Nigeria pamoja na Yanga. Yanga itaanzia ugenini mchezo unaotarajiwa kuchezwa kati ya Aprili 21 mpaka 23 Nigeria, na ule wa pili unatarajiwa kuchezeka uwanja wa Mkapa kati ya Aprili 28 mpaka Aprili 30. ALLY Kamwe, afisa habari wa Yanga, amesema kuwa kutinga hatua robo fainali ni malengo yao na wanahitaji kushinda ili kufika hatua ya nusu fainali na watafurahi ikiwa watakutana na Pyramids. Watu wanasema tumefurahi kukutana na Rivers United baada ya kushangilia. Hilo halitupi tabu na tupo tayari kukutana na mpinzani wetu. Tunajipanga kupata ushindi dhidi ya Rivers na tukitoka hapa tunataka tukutane na Pyramids katika hatua ya nusu fainali. Kwenye hatua ya mtoano, mpinzani ambaye amefika hatua hii sio mdogo na wala sio wa kumbeza. Hivyo tunaamini kwamba Rivers wapo imara, lakini wanakuja tukiwa nasi na tupo imara. Hivyo tunaamini wachezaji watacheza kwa umakini mkubwa na kutupa matokeo mazuri zaidi, alisema ALLY Kamwe ambaye ni afisa habari wa kitengo cha habari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ikiwa Yanga itashinda kwenye hatua ya robo fainali, itakutana na mshindi wa mchezo kati ya Pyramids ama Marumo Gallants, ambapo Pyramids inatokea Misri na Marumo Gallants wanatokea Afrika Kusini, ambapo Pyramids inapewa nafasi kubwa ya kutusua nusu fainali tofauti na Marumo Gallants ambao wanaonekana kwamba ni vibonde wakubwa ndani kulinganisha na Pyramids ambayo wameshawahi kutoa ubingwa huu wa kombe la shirikisho.